Msemaji wa kikosi cha Simba wamekuwa wakiingia hapo wakitoka kwa niaba fulani kwa mazoezi kwa upande wa Martino.
Waandishi, waandishi, kwa mnifate sasa.
Lakini Saleh Karabaka
Waandishi, waandishi.
Simba
Hapa waandishi.
Wachezaji wameonekana kuwa na furaha mara baada ya kumaliza mechi yao ya Algeria na wao kufuzu kuingia hatua
Shauri yako. Poa, mimi
Hussein Abel wamepatana vipi na wageni wake Hussein Abel na Hussein Adi, mmoja mlinzi wa kati
Hey, my bro. Kwema kaka. Kwema. Mambo ni
Nyama.
Endelee, tutaangalia pa kutia voice. Yes, mtazamaji.
Hii sauti inaenda kuongezea.
Yes, mtazamaji, wale wachezaji wa Simba Sports Club wakiwa katika maandalizi ama mazoezi yao ambayo yamekuwa yakifanywa ikiwa kama ni utaratibu wa Simba pamoja na timu zingine kufanya mazoezi mara kwa mara. Mazoezi ambayo yanafanyika hapa moja kwa moja bila shaka ni kuelekea katika mchezo unaofuata wa Simba ambao utapigwa katika uwanja wa New Amaan Complex pale Zanzibar dhidi ya Azam FC, na hao ndio nyota wa Simba Sports Club. Anaonekana kwa uzuri kabisa pale Pimpin Kamara, lakini pia anaonekana Debora Fernandes Mavambo Okejepha ni miongoni mwa wachezaji ambao wapo hapa. Edwin Barua ni miongoni mwa wachezaji ambao wapo hapa wamejumuika na timu kwa ajili ya kufanya mazoezi ya timu, na huu ni utaratibu wa Simba ambao wamekuwa wakiufanya siku zote, na siku ya leo ilivyo bahati kwa wanahabari ni siku ya Media Day kwa klabu ya Simba Sports Club. So tutakuletea kile ambacho kinaendelea ama kimekuwa kikifanyika kwa Simba katika maisha yao ya kila siku, mazoezi exclusive, wachezaji pamoja na viongozi ambao wapo hapa, viongozi wa Simba. Na kwa kuanza, Simba wameanza na utaratibu wa mazoezi ambayo yanaendelea hapa yakiongozwa na kocha wa viungo, lakini anaonekana kwa huzuni kabisa, Fadlu Davids, kocha mkuu wa timu ya Simba ambaye mchezo wa mwisho akiwa kama kocha mkuu aliongoza Simba kufuzu katika hatua ya makundi kwenye kombe la shirikisho barani Afrika kwa kumfunga Al Ahli Tripoli ya Libya magoli 3-1. Hao ni nyota wa Simba, mpenzi mtazamaji, kama unavyoweza kuwashuhudia hapo kwa uzuri kabisa, anaonekana Debora Fernandes akiwa ameweka kiereni fulani hivi kama ilivyokuwa utaratibu kwa wachezaji katika kujitofautisha. Naam, lakini moja kitu ambacho pengine mtazamaji unajiuliza ama umekuwa ukijiuliza ni hivi vifaa ambavyo wachezaji wanakuwa wanavaa vya rangi nyeusi. Hivi ni vifaa maalum ambavyo wanafungwa kifaa kama GPS ambacho kinakuwa kinasaidia katika benchi la ufundi kufahamu mchezaji upi amekimbia umbali gani, amefanya mikimbio ile uwanjani, lakini ametumia nguvu kiasi gani. Ni vifaa maalum ambavyo katika sehemu ya juu ya mgongo kinawekwa hicho kifaa maalum. Ni vifaa ambavyo mara nyingi vinatokea nchini Ugiriki kwa asilimia kubwa. Mchezaji wa Simba Sports Club Kibu Denis Kibu Denga anaonekana kwa uzuri kabisa. Mukwala anaonekana kwa uzuri pia, nyota wa Simba hao.